Mwanasiasa aliyekuwa waziri wa michezo Rashid Echesa ametiwa mbaroni. Echesa aliyenaswa kwenye kanda ya video akimzaba kofi afisa wa IEBC alikamatwa katika eneo la Matungu, kaunti ya Kakamega. Hassan Mugambi anasimulia.
Baada ya kuwachenga polisi kwa saa nyingi, hatimaye mkono wa sheria umenasa waziri wa zamani wa michezo Rashid Echesa. Echesa anakabiliwa na shtaka la kumpiga na kumuumiza afisa wa IEBC huko Mtogo, eneo bunge la Matungu katika kaunti ya Kakamega. Echesa aliyejiwasilisha mikononi mwa polisi sasa anahojiwa kuhusu machafuko yaliyoshuhudiwa katika eneo hilo. Huku hayo yakijiri, wanasiasa waliokamatwa jana wakiwemo seneta wa Nandi Samson Cherargei, mbunge wa Kimilili Didmus Barasa, mwenzake wa Chesumei Wilson Kogo na yule wa Belgut Nelson Koech walikanusha mashtaka ya kupanga na kuhusika katika machafuko ya kisiasa hapo jana katika eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma. Wanne hao waliokuwa wakimpigia debe mgombeaji wa chama cha UDA wanadaiwa kubeba silaha butu zilizonuiwa kutumika katika vurugu za kisiasa. Washukiwa hao waliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 50,000 kila mmoja, huku kesi hiyo ikitarajiwa kutajwa tena Aprili 4 mwaka huu.
I'm a leader here. Respect me. I know you are listening. Yes. Don't push me.
Waziri wa usalama Fred Matiang'i aliashiria kughadhabishwa kwake na utovu wa nidhamu wa wanasiasa.
We are beyond talking. We are walking towards an election. The truth of the matter is that we cannot afford that kind of behavior in the country.
Matiang'i aliyezungumza Nairobi sasa amesema kuwa wanasiasa hao watapokonywa bunduki zao za kibinafsi. Upelelezi unaendelea kuhusiana na ghasia za chaguzi ndogo zilizofanyika Nakuru, Uasin Gishu, Bungoma na Kakamega ili kuwatia mbaroni washukiwa waliozua ghasia. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.